Zaka kuna maploti, wewe utazidi tu kuhangaika. Yeye ameenda kukali hata lala njaa, lakini wewe bado utaparara tu hapa kwa hii kiwanja. Mimi nataka niwaambie hivi Wakenya, wakati Uhuru kijana anaenda kutolewa kwa kiti, wa MP wanatoka nje wanaenda kutoa huyu jamaa.
Hii kadi imejazwa na nini?
Lakini wakati sisi Wakenya wenye wako hapo chini, ukitaka tuende tuokele, tuko na issue zetu hapa chini, hata MP wako hawezi toka nje akusaidie. Lakini wakati wamesikia kitita ya pesa iko mahali, wanaenda wapeleke tumbo zao ndio Riggy G aende nyumbani. Mimi nataka niwaambie for free. Riggy G ameenda nyumbani, tujakataa. Lakini sisi tunataka tuwaambie 2027 msipotufanyia kazi hizo miaka 2 zimebaki, hata nyinyi mtaenda nyumbani.
Nipe na simu yako.
Mtaenda nyumbani asubuhi. Hatuwezi wadanganya. Hata usimame na sisi tunataka kuambia for free. Hata mwenye atakuja na chama, hata ikuwe chama gani bwana, sisi tutatambua ODM ama UDA, tutapatia huyo mtu kura. Tutaangalia chama. Hii mambo ya kuangalia chama ndio imefanya tunapatiwa viongozi wenye hawezi tufanyia kazi. Raundi hii tutaangalia chama, tutaangalia sera ya mtu.
Ati kwe chama ya malaya kwa malaya.
Hata kama ni chama ya malaya hiyo ndio tutapatiana ticket na tutapatia kura ingie.
Kwa malaya tunapiga hapo.
Kwa sababu sisi tuwezi kubali chama moja ikuwe ina control in Luo Nyanza huko, tuwezi kubali.
Utengeneze kwanza.
Tuwezi kubali hiyo. Hatu tunaletewa watu wenye tuwezi. Kama wakina Junet wao wenye wamekalia kwa viti saa hii. Wakina Junet wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapo, wakina Junet walikuwa wamepotea. Wakina Joko walikuwa wamepotea. Sisi ndio tulikuwa tunakula tear gas. Lakini saa hii imefika wakati ya watu wanaenda kusikia mzuri. Wao ndio wako mstari ya mbele. Alafu tukiongea unasikia mtu mwingine mwenye anaenda kulamba kwa masahani kwa baba yake huko anatuambia atatuletea goons. Wewe hata wewe utakufa. Wewe umesimama miaka nenda miaka rudi unaangukanga. Hata raundi utapata.
Ni nani? Ni nani huyo?
Bwana, hata utaanguka tena. Uwezi pata MCA na unapiga mdomo. Wewe masomo iko chini. Hata huwezi soma jina governor. Lazima usomewe. Unatuambia nini? Bwana, tuache tuambie ukweli. Nyinyi hata masomo iko chini. Hata mnafuatafuata hapa watu. Au mnafuata tujui.
Hebu toa hiyo kadi urudishe tena.
Hadi mtu akusomee message. Bwana, mwache kutuambia nini hapa?
Zima, zima kwanza, zima.
Hapa Jacaranda watu wamesoma, watu wenye wamesoma tumwezi saidia. Kuna watu wamesoma hapa lakini wenye hawajasoma ndio wanaenda karibu pali chakula iko. Lakini sisi wenye tunatetea tuwezi. Mimi nataka niambie Wakenya hivi. Raundi sisi tumeamua hata kama tutaletewa babu ama tuletewe nani ama tuletewe nani huyu jamaa mwenye amenyang'anywa shamba na msahau kila siku anaitwa nani Moshi? Tuju. Tuju ndio tutasimama na yeye.
Basi
Tuju ndio tutasimama na yeye. Tuwezi kubali.
umetoka, rudisha.
Tuwezi kubali Tuju ni kijana wetu.
Umetoka, rudisha.
Ndio tutasimama na yeye. Sisi saa hii watu wetu wanauliwa, wakina wako wanaenda sijui hawako wamefichwa wapi. Lakini saa hii hakuna mwenye anaongelelea. Saa hii mambo ya Rigathi Gachagua ndio wanaongelelea, lakini watu wenye wanapotea hakuna mwenye anaongelelea. Alafu sisi tukiongea tunatishiwa. Mimi nawaambianga kila siku, ukitaka nisiongee, kuja uniue nipumzike. Mimi hata natamani nikufe kwa sababu hii Kenya imenichokesha. Utakuwa umenisaidia. Sitaki wakuja niue ndio nipumzike. Kwa sababu hii Kenya hakuna popote pale unaenda ni vitisho. Sasa mimi nataka mkuje mniue ndio nifurahie. Lakini ukiniua najua tutakutana nayo kwa mlango ya nini? Ya mbinguni pale. Na utaingia, utarudi jehanamu. Na nataka niseme hivi. Nataka niwaambie hivi. Bwana, Wakenya tufungue macho. Wao viongozi wenye wamekalia hizi viti, wao viongozi watupendi. Wao viongozi wanatupenda wakati wa election peke yake. Wakishatutumia wanatuacha. Sasa hii tupigie mwenye ulikuwa na kampenia haizi shika simu. Lakini ikifika 2026 ama 27 atakuwa anakupigia simu yeye mwenyewe, uko wapi? Sasa saa hii wawezi hata watu wanakufa hawezi ongea. Hata mimi nashangaa. Mwenye tulikuwa tumetegemea mwenye anaweza tetea Kenya. Yeye ndiye amepatiwa kitita ya pesa amenyamaza ti, hawezi ongea. Yeye amekalia kwa pesa tu. Amenyamaza. Hata tukisema tunamtusi. Sisi hatumtusi, tunamwambia ukweli. Yeye ndiye anafaa okoa Kenya lakini amenyamaza. Ruto anamzidi tu kumuongeza pesa. Wewe nyamaza tu. Mimi nataka niwaambie for free. William Samoei Ruto anarudisha pesa yake yenye alikuwa anagawa kwa makanisa. Ndio mnaona William Samoei Ruto anajaribu. Gachagua ndiye alikuwa anasema ukweli. Gachagua apelekwe nyumbani ndio aibe mzuri. Kwa sababu wenye amekana hapo karibu ndio waporaji wa hii Kenya. Wamepora na bado wajachoka kupora. Bado ile yenye uko nayo kidogo bado anakuambia nipatie hiyo. Wanachukua. Na wako na makampuni na hiyo kampuni haiwezi chukua hata kijana mmoja hapa apeleke kazi. Ati yeye anataka tu maandamano iko tuende. Venye Songa amesema tu hapa, maandamano ikishashika tu hivi, Ruto anapiga simu. Bwana si uache na hiyo maandamano kuja nikupatie pesa. Alafu anadanganya hata nimeenda Dubai.
Kumbe hajaenda Dubai, kumbe ako State House.
Eyawa.
Bwana, tusidanganyane. Kama unajua huwezi enda na mali na maandamano, wacha kuitisha maandamano. Wewe ukishashindwa rudi ukae kwenyu. Wacha kuja kutudanganya hapa. Na hapa Kenya mwenye alikuwa anaongea ukweli ni mtoto mdogo na mlevi na Gachagua peke yake. Wenye wamebaki ni tapeli wote, wezi, mabroka.
Eyawa.
Wanapenda kulamba masani za watu. Wao wamejaribu kutengeneza serikali yao imewashinda.
Eyawa.
Wamejaribu kutengeneza serikali yao imeshindikana. Sasa unapata mtu anachukua Junet mwizi kama yeye na anamweka karibu. Mwizi na mwizi wanakaa karibu, ndio asichukue mtu kama Babu si mwizi, wanachukua Junet mwizi na Joho mwizi ndio wanaweka karibu. Ndio kwa sababu watu kama Babu si uwezi, watu wa Kristo hawezi wekwa karibu. Wakina Miguna wenye wanasema ukweli wanatupwa kwa boot waende nyumbani. Na huyo Miguna ndiye alisimama akiapisha watu. Anaapisha mtu mwenye hajiapishi. Unaapisha mtu anatishia. Yaani unapata mtu anakutishia. Sha ukimbia, ukifanya hivi anakimbia. Mtu muoga namba 1. Anajifanya yeye ako na namba. Na namba sisi ndio tunampatianga namba. Ukimwambia ende maandamano na watoto wake, hawezi enda. Ni muoga, akitupatia kazi moja, mbio kwa gari. Alafu anatuambia hapa bwana, mtu usiogope. Mimi nataka niwaambie 2027. Oh, watu waende nyumbani wote. Tunataka vijana wadogo. Na mimi nataka niwaambie Gachagua, sasa anza chukua Kalonzo, uchukue Babu, uchukue wale vijana wadogo wadogo, wekuwa nao karibu.
Morara.
Mtengeneze position lile yenye iko strong. Hizi mikora zote hizi mabroka wenye wanapenda kulamba masani za watu warudi nyumbani wote. Hatutaki mambo yao hii Kenya. Watu wanamaliza Kenya, watu wanakufa wao wamenyamaza. Hatutaki mambo yao mabroka. Wametuzoea.
Hallelujah. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga.